Nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa Mheshimiwa Juma Zuberi Homera kwa sababu yeye ndo amekuwa chachu ya kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo hapa tunakwenda kushuhudia wasanii 12 wakiwania tuzo hizi za filamu. Tuliweza kukusanya filamu 51 katika mkoa huu, wakaingia kwenye mchakato, zikapatikana filamu 34, na leo tutakwenda kupata filamu 12 ambazo tumeziandaa na majaji wakafanya kazi yao, lakini pia wapiga kura nao wakapiga kura kuona kwamba nani ni msanii bora, nani yupo kwenye mavazi bora, nani yupo kwenye uongozaji bora na kadhalika na kadhalika, ambazo tutakwenda kuzishuhudia leo.
Chama cha Waigizaji Tanzania kipo mikoa 24 nchi nzima, tukishindwa kuifikia mikoa miwili tu ya Katavi na Rukwa, lakini tunaahidi mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tutaifikia. Viongozi wetu wakuu wa wilaya, muendelee kutupokea tunapokuja ofisini kwenu, muendelee kutusikiliza kwa sababu sisi ni sehemu ya wale ambao mnaendelea kuwapambania kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini nje ya hapo kutusaidia kujenga uchumi wetu mtu mmoja mmoja, hata makundi tulionayo.
Mkoa anawapongeza wasanii wote wanaotoka mkoa wa Mbeya, wasanii wa filamu, na katika kusherekea siku hii ya leo amewataka mambo mawili. La kwanza, tuendeleze kuongeza ubora kwenye kazi zetu ili tuingie kwenye soko la ushindani na filamu zetu, kama ambavyo kwenye tuzo za taifa tumeweza kushinda nafasi mbalimbali. Hivyo tuingie sokoni tukiwa na filamu bora zenye weledi ambazo zitatuletea biashara. Jambo la pili, amesisitiza tutengeneze filamu zenye maadili. Maadili kwa maana wote tunaamini sanaa ni kioo cha jamii. Sasa kazi zetu nazo zionyeshe maudhui hayo. Tuna changamoto ya kimaudhui kwa kundi kubwa la vijana wetu, hivyo hatuna budi kupiga vita changamoto hizo kwa vitendo na kwa kutumia filamu ambazo tunazitengeneza na ambazo ndio msingi wa maisha yetu na biashara kwa sasa. Hivyo anawasihi, wakati tunaendelea kutengeneza filamu zinazoleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu, basi tujikite kuendelea kuonyesha kwamba kweli wasanii ni kioo cha jamii. Pekee tunamshukuru sana Katibu Mtendaji wa Bodi ya Filamu Dr. Kilonzo kwa namna ofisi yake inavyosimamia wasanii hawa, na matokeo yake tunaona mabadiliko makubwa katika tasnia hii, hususani katika mkoa wetu wa Mbeya. Na sasa niwaombe sasa wale wenzangu wa halmashauri, tukishirikiana na wakuu wetu wa wilaya, tuhakikishe tunawapa wasanii hawa walioko kwenye maeneo yetu nguvu, msaada wanaohitaji ili tuwatoe hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nashukuru viongozi wangu wote, sikutegemea, ila nilikuwa naamini itatokea. Asanteni wote mliofika.
Haya.
Naweza niwapongeze viongozi wetu kwa kutuandalia hizi tuzo. Asanteni sana.
Shukuru sana. Hii tuzo ni ya kwenu Cinemax Bongo. Brother Juma Saada, hii ni ya kwenu. Nashukuru sana. Naomba nishukuru familia yangu kwa kunisapoti. Naomba nishukuru kila mtu ambaye amekuwa upande wangu muda wote, wote ambao mlipiga kura short film hii. Wanawake, hii short film ni ya kwenu. Hii short film, wanawake hawahitaji huruma, wanawake wanahitaji nafasi, msaada na kushikwa mkono. Asanteni sana.
Niwapongeze watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya huwa mnatupiga kila idara. Mnatupiga idara nyingi sana katika eneo hili la kuigiza. Tunachokiomba cha kwanza, wasanii wenzangu, kupitia katika jukwaa hili, cha kwanza mimi niombe tutengeneze sinema zenye Kiswahili. Hapa nimeona filamu nyingi sana zina majina ya kitamaduni, lakini mimi nimefanya utafiti kwa Tanzania hapa filamu ya Kiingereza maarufu hakuna. Kwanza nilikuwa nazungumzia hilo kuhusiana Kiswahili. La pili nasema mmetupiga kwa sababu hata taifa tuzo nyingi zilikuja Mbeya.
He, Kipeto, kuliko na kigiza hiki. Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule?
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdasha. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.